Huu ni mwendelezo wa utaratibu wetu wa kufanya mikakati ya kugawa mradi katika sehemu kuu nne. Kama tulivyoanza jana, tulianza Kilindi, Kileguru kule Handeni. Tulionyesha section ya kwanza ina jumla ya kilomita 75 na katika hiyo section ya kilomita 75 tulionyesha mahala ambapo mkandarasi amepanga kutengeneza kambi. Kuna kambi ambazo sio main camp, kuna kambi kubwa na kambi ndogo. Kwa hiyo kuna kambi ndogo ambayo itakuwa na ofisi za usimamizi na kuna kambi kwa ajili ya mitambo. Katikati ya kilomita hizo 75, nafikiri kwa kwenye kilomita 25 kuanzia mwanzoni mwa mradi Kilindi, ndio patakuwepo na kambi ambayo ni kubwa kidogo, na itakuwepo kambi ya usimamizi vile vile na kambi ya vifaa vya ujenzi. Na inapoishia hizo kilomita 75 vile vile kuna kambi kwa ajili ya mitambo. Hizi ni logistics za utendaji wa kazi, ndivyo tunavyofanya. Hiyo, kuna vifaa fulani vinatakiwa viwepo labda mwanzoni mwa section ya kilomita 75, na ingine vinakuwepo katikati, mingine mwishoni, ili wanapopanga kazi za operation. Kwa mfano ni earthworks, watu wa earthwork wanaendelea na kazi zao, wakati huko mbele kuna watu labda wanaendelea na mambo ya clearance ya site, watu wengine wakiendelea mbele yao zaidi labda ni survey, alafu wanayefuatia earthworks zinapokamilika kuna zile yale matabaka sasa ya lami, labda wanaweka sub-base, base course. Kwa hiyo hizi ndio arrangement zinavyokwenda hivi, ndio maana wanatengeneza, panakuwepo na main camp, panakuwepo na sub camp, satellite camp, zote hizi kwa ajili ya logistics ya utekelezaji wa mradi. Kwa hiyo jana tulionyesha section mbili, ya kwanza yenye kilomita 75 na nyingine kilomita 140. Ya kilomita 140 katikati ya pale kilomita 140 maeneo ya Kiteto, tulionyesha mahala ambapo mkandarasi ana propose kutengeneza kambi kubwa zaidi. Kambi kubwa ambayo ndio hiyo, katika hiyo kambi mawasiliano yote yatakuwa yanapitia katika hiyo kambi, na usimamizi mkubwa, ofisi kuu ya wasimamizi wetu itakuwepo katika hiyo kambi, na mitambo mingine mingi yote, yani kila kitu kinafikia hapo kwanza. Hata mitambo ikiletwa yote inafikia kwenye ile kambi kuu ya maeneo ya Kiteto tulionyesha jana, alafu inaanza kutawanywa sasa kuenda kwenye kambi ndogo ndogo tunaziita satellite camps. Katika hii kilomita 140 vile vile wana satellite camp nyingi. Kuna zingine walipropose kambi kwa ajili ya kuhudumia madaraja tu, nyingine ni vifaa madaraja. Tumeonyesha hivi ndio tunafanya mikakati ya kuharakisha utekelezaji wa mradi. Sasa hivi tuko kwenye section ya tatu ambayo ina kilomita 85. Hii section imeanzia Chemba, tulifika Chemba tumeonyesha pale. Sasa kutokea Chemba mpaka hapa ni kilomita 25, na wanataka kutengeneza center vile vile, inaitwa ni centroid ya kazi, sawa? Ni center ambaye itakuwa ni kubwa kidogo kwa ajili ya section ya kilomita 85. Vile vile mwishoni mwa kilomita 85 watatengeneza kambi nyingine ya mitambo kwa ajili ya kuendelea kutekeleza kazi. Kama mnavyoangalia hivi sasa, tunaangalia maeneo mazuri ya kuweka camp, tunaangalia vile vile source za material. Mkiangalia hapa maji, upatikanaji wa maji itakuwa ni shida, labda watahitaji kuchimba zile borehole kwenda chini, lakini material inapatikana kwa urahisi. Mkiangalia hali ya barabara na material inayo surround sehemu hii, na udongo unaonekana ni mzuri ambao unaweza ukafaa kwa ajili ya kwenda paa kwenye gravel standard. Kwa hiyo ndivyo tunaendelea kuonyesha kila tunapopita na maeneo ambayo mikakati ambayo tunafanya kwa ajili ya kuharakisha utekelezaji wa mradi na mpango mahususi ambayo utatusaidia sisi kutekeleza mradi kwa wakati. Hii ni barabara moja, ina maana ni Handeni, tulisema Kiberashi, kwa Mtoro tunakwenda mpaka tunaenda kule Singida. Kwa hiyo ni barabara moja kilomita 384, na mkandarasi anayefanya kazi hii ni mmoja kwa mpango tuliosema wa EPC plus financing. Yeye atakuwa na jukumu lote la utekelezaji wa mradi, Ununuzi wa vifaa, ununuzi wa wasaidizi, ununuzi wa wasimamizi, ununuzi wa wasanifu wa mradi ni jukumu lake. Wakandarasi wanasema upatikanaji wa raw material hapa sio tatizo, tatizo ni maji. Lakini hivi vyote waliviona wakati wanafanya wana bid, wanaandaa tenda zao. Kwa hiyo hivi vyote, gharama zote za upatikanaji wa maji, logistics za upatikanaji wa maji wanafahamu watapata wapi maji, wataleta na kwa gharama gani, wameweka kwenye gharama ya tenda yao. Lakini kwa hali ya barabara wanavyosema iko vizuri sana, na patakuwepo na kasi kubwa ya utekelezaji wa mradi hasa kwenye vipande hivi. Ni tambarare kama mnavyoona, hakuna milima. Challenge kubwa ni kile kipande cha kwanza cha kilomita 85, kina madaraja daraja mengi na mito mito mliona imepita, na udongo sio mzuri kidogo. Ndio maana ameona shughuli za kilimo zinafanyika, umwagiliaji kule, mboga mboga, mliona ardhi zilivyo. Panakuwepo na ile wanaita black cotton soil, sawa, silt na material kama namna hiyo huwa sio nzuri sana kwa ujenzi. Itabidi sehemu nyingine waondoe, sehemu nyingine wafanye stabilization. Ni vitu kama hivyo vinaongeza gharama. Haina maana kwamba hii ni EPC contract kwamba kwa sababu kandarasi anabeba riski viashiria vya hatari vya utekelezaji kuanzia design, usanifu, manunuzi pamoja na ujenzi, kwamba hahitaji kusimamiwa. Kuna umuhimu vile vile wa kumsimamia, na utaratibu wa EPC umeainisha namna ya kumsimamia. Kuna kitabu kinaitwa FIDIC Silver Book. Kwa hiyo kimeainisha vizuri kwamba pamoja na kwamba hii ni EPC contract, tunahitaji kuwa na msimamizi anaitwa employers representative. Huyu ni kama consultant ambaye atakuwa anamwakilisha employer kwenye site. Kwa hiyo pamoja na kwamba atakuwepo huyo consultant, timu ya consultant vile vile tumeipanga itakuwa ni timu ambayo ni robust, sawa. Tutakuwa na wataalamu ambayo wanaweza kuangalia design wanayofanya wakandarasi ili kujiridhisha, kupata comfort kwamba hiyo design wanayofanya kwanza ina cover zile interests za broad interests za serikali yetu. Wanaweza tu akakuwekea design, wakati mwingine akakuwekea material ambaye baada ya muda mrefu sana yakaleta changamoto. Kwa hiyo sisi pamoja na kwamba tunaamini wanabeba riski ya design, lakini na sisi lazima tujiridhishe wanafanya na wanalinda zile basic interests za nchi yetu. Haya mambo ukimwachia tu hivi hivi, unaweza ukaenda labda daraja limetengenezwa, anakuwa anajua na siri ya daraja kubomoa ni rahisi. Unaweza ukamwambia hii sikubaliani na design ya namna hii, kwamba ninaweza nikajenga daraja lakini nikitaka kubomoa vile vile nabomoa kwa urahisi, vitu kama hivyo. Changamoto vingine za kiusalama tunaangalia. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tunaangalia, pamoja na kwamba tutakuwa na hiyo design team, tutakuwa na employers representative. Wakati wa design anakuwa na team ya kukagua design, na alafu wakati wa supervision ana team ya kusupervise kwamba viwango vinafikiwa. Alafu tuna mitambo ya kisasa ambayo tutakuwa tunaitumia, tunaita non destructive test methods. Mitambo ya kisasa siku hizi, kama akimwaga kwa mfano tabaka za lami, ameweka subgrade huko, akaweka subbase, akaweka base course. Sisi tunaweza hata kama hatupo tukaja tukapita wakati amekamilisha kazi, tunaweza kujua thickness za hizo layer kwa kutumia mitambo ya kisasa sasa hivi. Inakuwa kama x-ray. Tunaita surface profilers na falling weight deflectometer. Tunaweza kujua ameshindilia kwa kiwango gani hata kama hatukuwepo wakati anashindilia. Kwa hiyo kuna mitambo mingi, hata kwenye ujenzi wa madaraja tunaweza tukajua cover ya reinforcement ni kiasi gani kwa kutumia non-destructive methods. Kuna mashine zinaitwa ultrasonic, ultrasonic hammers. Ukigonga nyundo kidogo yenyewe inakupatia graph kwamba hapa thickness ya zege ambayo imecover nondo ni kiasi fulani. Vile vile unaweza ukapata strength ya zege, sawa. Na hizo nondo vile vile zinakaguliwa ubora wake na nini. Kwa hiyo vyote hivi pamoja na kwamba tunajua anabeba risk ultimately, na sisi tupo kwa ajili ya kujiridhisha wenyewe binafsi, pamoja na kwamba tutakuwa na employers representative. TANROADS wenyewe tumejipanga. Nimeonyesha timu yangu, ni watu ambaye wamebobea, wanajua Utekelezaji wa miradi kwa utaratibu wa EPC plus financing, design and build. Tuna watu ambaye ni masinia katika utekelezaji wa miradi hii ya EPC plus financing. Tumechukua watu ambaye wana uzoefu wa muda mrefu. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia hiyo mikataba kuhakikisha kwamba inatekelezwa kama inavyotakiwa kwa wakati, kwa kulinda interest, kwa sababu hata kama mkandarasi anabeba riski, for example ya design, ya construction, tukimwacha hivi hivi alafu yeye akaja akaanza tusema rudia tena, anarudia kazi, atachelewesha kupata mradi kwa wakati. Na kama nilivyoeleza jana, akichelewesha kupata mradi kwa wakati, ni serikali yetu inapata hasara. Kwa hiyo tulisema tutachelewa kuunganisha maeneo yale ambayo yana ni potential kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu. Tumesema kuna kilimo, kuna madini tuliongelea jana. Tukichelewesha kuyatumia hayo madini, na maana tunapata hasara kubwa zaidi kuliko anayepata yule mkandarasi kwa kurudia, kuliko anaye naye. Kwa hiyo hivi vyote tumevipanga kuhakikisha kwamba kazi kwanza itatekelezwa kwa wakati bila kucheleweshwa, pili kwa ubora ambao unakubalika kimkataba, na kwamba riski vile vile tutahakikisha kwamba anazibeba mkandarasi, siwepo kisingizio kwamba sisi tumemchelewesha mahala fulani. Tumejipanga kwa hali ya juu. Vile vile katika malipo, mkandarasi pamoja na kwamba hii ni EPC plus financing, haina maana kwamba anajilipa yeye anaendelea. Ni lump sum, tunasema ni lump sum contract. Kwa hiyo kuna milestone. For example, kilomita kadhaa za earthworks amemaliza, akaweka subgrade, akaweka labda subbase na base course, tukasema labda kilomita amekamilisha 10. Kwa hiyo hiyo tuna certify, tunamlipa kwa kilomita 10 hizo alizokamilisha, sawa eh? Ile ya traditional procurement anakuja tu na volume, anakuambia nina cubic mita kadhaa za earthwork na cubic mita kadhaa za nani ambayo nimetumia za subbase, base course na nini nilipe, okay? Lakini hii ni tofauti. Kwa hiyo umemaliza, labda mfano rahisi kama ni kwenye nyumba, amemaliza msingi, amekamilisha, ndio namlipa. Amemaliza mpaka kwenye lenta, unaenda unakagua, unamlipa. Amemaliza roofing na nini. Kwa hiyo tunaenda kwa milestone. Barabara zingine zinashindwa kuishi kwa muda mrefu. Tukienda kwenye traditional procurement, mara nyingi sisi ndio tunampatia design huyu contractor. Kwa hiyo anaweza akatumia kisingizio hicho kwamba mimi nimefanya, panakuwepo na malumbano mengi sana. Mimi nimefanya kazi hii kutokana na design ambayo mmenipa nyinyi. Atakwambia kwamba design yako ndio ina mapungufu. Unaona eh? Naanza kubishana. Lakini kama amefanya yeye, kama kuna defect yoyote imetokea, ina maana hiyo ni mapungufu ni kwake. Ataogopa, atapata hasara kwa kurudia kazi. Kwa hiyo kama design atafanya design ya ubora wa hali ya juu. Hiyo ni tofauti kati ya EPC na traditional procurement. Kwenye traditional procurement mara nyingi unaweza kukuta tunafanya design, fedha hazijapatikana kwa wakati. Hii EPC plus financing nisema ni hela ambayo inapatikana kwa mkupuo, inapatikana kwa wakati. Amemaliza design, hapo hapo anafanya construction, anaanza kujenga. Lakini sisi kwa hiyo traditional procurement unaweza ukafanya design ukakaa miaka mitatu minne unatafuta fedha za kujenga. Miaka mitatu minne maji yakipita, daraja ambalo lilikuwa lina mita 50 unaweza kukuta limeongezeka, natakiwa lio mita 100, sawa eh? Wewe unaweza kuanza kung'ang'ana na mita 50 zako, unasikia eh? Kidogo inakuwa ni utaratibu wa utekelezaji wa EPC na hii traditional procurement. Hizo ndio changamoto zake zinavyo. Yeah. Kwanza wakati wa usanifu wa mradi, viwango vya usanifu lazima vizingatie kwanza mzigo ambao unapita katika hiyo barabara. Hicho ni kwanza. Na katika huo mzigo huwa tunalazimika kuweka control kwamba sasa tumesema mzigo maximum utakuwa hivi katika madaraja, sawa eh? Kwa hiyo lazima tuweke control, tuna mizani, huwa tunaweka mizani. Hiyo magari yanayoingia katika barabara zetu lazima yapimwe uzito, yaangaliwe kwamba hayakuzidisha ule mzigo kama inavyotakiwa kisheria, kama design inavyo suggest, sawa. Ile kufeili huwa haina maana tu kwamba ni gari limepita mara moja lina mzigo mkubwa. Hii ni load repetition, actual load repetition. Ni kwamba mzigo una play mara nyingi na nini. Sasa kwa mfano kama umepita mzigo mkubwa na amount ya magari inapita ni kubwa, Defect yake inakuwa accelerated, sawa? Defect yake inakuwa accelerated, inakuwa kwa haraka zaidi. Lakini kama hata inapita gari kubwa for example, lakini iko within load limitation legislations, kwa hiyo inaweza isilete effect kubwa kwa muda mrefu. Yeah. Hivi vitu vitazingatiwa wakati wa kusanifu mradi, ndio maana tunasema tuna timu ambayo imejipanga. Kwa employers representative watakuwepo wataalam ambao wamebobea katika design, ili kupitia hiyo design, kama ni traffic projection, waseme hapa mpaka itapofika miaka 20 ijayo ambayo ni lifespan ya barabara, projected traffic itakuwa ni hii, sawa? Kwa hiyo na wataalamu wetu wataangalia kama hicho alichoangalia alicho project mkandarasi ndio hicho ambacho wataalamu wetu wanajua ni sahihi.